Tuingie kaunti ya Kilifi ambapo waziri wa utalii na wanyamapori Dr. Alfred Mutua amezindua mpango maalum wenye mikakati kadhaa wa kufufua mji wa Malindi kama kivutio muhimu cha utalii. Akizungumza wakati wa tamasha ya kila mwaka ya kusherehekea vyakula vya Kiitaliano huko Malindi katika kaunti ya Kilifi, Mutua amesema kuwa umesalia nyuma, huku akiwapa changamoto wadau katika sekta ya utalii kuimarisha juhudi zao za kusaidia kufufua mji huo kama kivutio muhimu kwa watalii.
Karanga karanga za chakula aina ya pasta inatupa ladha halisi ya Kiitaliano. Hii imewafanya watalii na wakazi kujumuika katika hoteli ya Kilili Baharini katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa tamasha ya mwaka huu ya vyakula vya Kiitaliano. Malindi, mji ambao umekuwa ukitambulika kwa utajiri wake, umepoteza umaarufu wake. Waziri wa utalii na wanyamapori Dr. Alfred Mutua alisema ananuia kutumia kikamilifu uwezo wa mji huu ili kuimarisha ushirikiano utakaofufua uchumi wake kupitia sekta ya utalii.
I'd like to say that I had a conversation yesterday with the minister in charge of immigration, and we are changing the law. We'll be amending the law because we are looking at long-term visas. I know our president is also looking at how we can get free visa entry of our visitors coming from Italy and other places to come to this country without any visas.
Kenya is a big destination for Italians, but we have been making it complicated because of the visa rules and visa issues and visa costs.
Kadhalika, Dr. Alfred Mutua ananuia kufufua uhusiano wa jadi wa mji huu na Waitaliano ili kuweka miji hii ya Malindi na Watamu kuwa miji mikuu ya burudani humo nchini.
As a country, Kenya has splendid relationships with Italy. So this is a great place. And Malindi used to be a little Italy. And we're going to make it the little Italy it used to be.
Katika juhudi za kupiga jeki usalama, Waziri Mutua ametangaza mipango ya kujenga vituo vipya vya polisi pamoja na kushirikiana na jamii zinazoishi katika eneo hilo ili kuimarisha usalama.
And I want to make it so easy and so nice so that if you come here for 3 days, you force yourself to extend for another 3 days because you're having so much fun.
For the betterment of its residents, I urge everyone to unite their efforts in making Malindi an exemplary town.
Tamasha hii iliyoandaliwa kwa ushirikiano na shirika la biashara la Italia ni sehemu za juhudi ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Italia za kuboresha tamaduni za Kiitaliano. Sarafina Robi, Darubini Wikendi.